And for your information, Noordin is my good friend. Na hata leo, hata kesho, hata nikienda mbinguni, atabaki kuwa rafiki ya wewe.
Rafiki.
Sasa kaa na hiyo ujinga yako na upumbavu yako ukinyona wewe Cassypool nini na nini na nini. Noordin Haji is my friend. I look up to him as a good person, mtu mwenye ako na roho ya Mwenyezi, roho ya Mwenyezi Mungu, mtu mwenye ni generous, mtu mwenye anapenda familia yake.
Pale? Aha.
Sisi tunaiga mfano wake. Mimi vile unajua Noordin Haji sio vile mimi namjua. Unapatia point? Mimi namjua kama mtu mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu. Najua Noordin Haji kama mtu mungwana, mtu is a good man, is a generous man. Unapatia point?
Kwa hivyo pale mlikuwa mmealikwa.
Listen, sisi tulikuwa tumeenda kusalimia rafiki yetu Noordin Haji, tulisikia akona function pale, tukasema tunaenda kuhijack hiyo function kwa sababu tumemtafuta siku mingi hatujamuona na ni rafiki yetu kutoka kuanzia kitambo.
Aha. Mhm.
Tukasema hii ndio opportunity, lazima tuende tutafute rafiki yetu na tupige na yeye picha na atabaki kuwa rafiki yetu.
Mhm.
Mungu anasaidia, Mungu ni mwema. Labda wewe.
Mimi niko salama. Eid Mubarak.
Yes. Yeah. Eid Mubarak kama kawa. Tumeshamaliza, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Aha. Mhm.
Hizi sita tunalipia pia ni hatukufanya, and then tunaendelea na shughuli kama kawa, kama dawa, kama chawa.
Aha. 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 Swali tu, Ramadhan ndo imefanya ukatulia ama uko
Yeah. Msimu wa Ramadhan, why should I?
Mhm.
Siwezi kufanya kazi kwa sababu tumefanya kazi miezi 11 na Mungu amekuwa mwema, ametupa riziki.
Mhm. Yeah.
Sasa mbona tusimpe mwezi yake moja?
Aha.
So hapo hatuna negotiation yoyote, take it to the bank.
Mhm. Mhm.
Hapo hatuna negotiation. Ikifika kwa Mungu tunashughulikia maneno ya Mwenyezi Mungu na tunafanya ibada kwa wingi, kwa maana ibada ndio inafungua jana.
Aha. Aha. Aha.
Yeah.
Wengi pale walikuwa nadhani wakati uliwaambia kwamba you have converted to Islam. At first watu walikuwa wanaona ni kama joke, lakini sasa hivi najua watu wameona sasa it was serious.
It is serious because you see, let me be very honest with you.
Yeah. Yeah.
Hakuna siku yoyote ambayo mtu atakuchukulia serious, kwa sababu watu wamechukulia watu jokers 24/7.
Mhm.
Especially kwa ulimwengu yangu, watu wanajuanga Cassypool ni joker, Cassypool ni mwenye fujo.
Mhm.
Na ukirudi hata kwa maandishi takatifu ya Biblia, Yesu Kristo ambao ni Isa bin Mariam alipokuwa akikaa na wafuasi wake jioni moja, akawauliza watu wanasema nini kunihusu pale nje.
Mhm. Aha.
Mmoja akasimama akasema kwamba wewe ni Yohana Mbatizaji, mwingine akasema sijui wewe ni mwana wa Yusufu, mwingine akasema, hadi mmoja tu ndo akapata.
Mhm.
Yote tano tisa ni ya kwamba so watu wengi waliuliza maswali ambayo hayana jibu, ya kwamba wewe, waliuliza, okay, walimuuliza watu wanauliza, aliwauliza watu wanasemaje kunihusu mimi huko nje?
Mhm. Mhm.
Waliuliza Yesu ambao ni Isa bin Mariam, watu wanasemaje kunihusu mimi huko nje?
Aha. Mhm.
Watu wakasema, wanasema wewe ni mwana wa Yusufu, wengine wakasema wewe ni John the Baptist, Yohana Mbatizaji.
Mm.
Akacheka. Alafu akauliza wafuasi wake, na nyinyi mnasemaje? Nyinyi mnanionaje?
Mm.
Hawakupata jibu. Maisha ni lazima ukuwe mysterious.
Aha.
Hakuna mtu mwenye anafaa kukujua. Hata mke wako ambao mnaishi naye kwa nyumba hafai kukujua.
Vipi shehe?
Anaweza toka kesho aolekee mtu mwingine na aende na achukue siri zako abadilishe ikuwe ni kama ni kitu ambayo anakupiga nayo. Hii dunia nitakurudilia kwa kuambia kwamba watu ambao wamefika kiwango fulani ya maisha hawajulikanangi.
Mhm. Mhm.
Leo hii ukiuliza mtu unajua William Samoei Ruto, hawamjui. Watakwambia tu version yake tofauti. Oh, tunajua William Samoei Ruto hivi, tunajua William Samoei Ruto. Ukimuuliza unajua Raila Amolo Odinga, watakwambia paka wamempea Ngima, hawamjui. Lakini ukikuwa ordinary person, mtu wa kawaida, mtu wa kawaida ule mwenye anajulikana anatoka kwa hii place, ananunua mandazi, anaenda kunywa chai za fulani, mtu wa kawaida utajulikana. So I am not an ordinary person.
Aha.
Mimi sio mtu wa kawaida, mimi ni mtu tofauti.
Mhm.
Ndio utasikia watu watasema Cassypool ni comedian, Cassypool ni msaliti, Cassypool ni nis, Cassypool.
Mhm.
Sasa hii yote itaongelewa.
Hii ni tuambie.
Yeah. So unajua juzi nilienda kuona rafiki yangu ambaye anaitwa Noordin Haji,
Aha. Yeah. Mm. Niliona picha pamoja na KRG.
picha pamoja na yeye.
Yeah.
Watu walienda wakaongea vitu tofauti, wakasema huyu Cassypool kwa sababu amepiga picha na KRG na The Don, wao ni NIS. Sasa nitakupa kitu moja, nitakupia nini moja.
Mhm.
NIS kwa mtu mwenye amerudi shule anajua ni National Intelligence Service.
Mhm. Service, yeah.
Intelligence inamaanisha kwamba ni mtu ambaye hata huwezi mjua. So kama kweli mimi ni hivyo, Yaani mimi ni mpumbavu kiasi gani ni blow up cover yangu na nipige picha? Sisi ndio tulipiga picha na tukatuma picha.
Kwa hivyo watu wanadhani kwamba unatumika.
Unasikia?
Aha.
Sasa hiyo ni number one. Number two, watu wanasema the fact that nilipiga picha na Noordin Haji ya kwamba mimi ni hiyo. Sasa mimi nataka niwaambie, nitazidi kupiga picha na Noordin, ni rafiki yangu, atazidi kuwa rafiki yangu.
Aha.
You don't choose friends for me because at sasa wewe ndio unataka kunicontrol. Don't choose friends for me. Unaona? You don't choose friends for me. Ati ya kwamba Cassypool asipige picha na huyu, asipige picha na huyu. Nitapiga picha na adui wako. Nitapiga picha na mtu mwenye mnamdharau kwenu. Nitapiga picha na mtu mwenye ameikata hata kichwa yako. Nitapiga picha na mtu yote because you don't choose friends for me. Unapatia point?
Aha.
Mimi vile unajua Noordin Haji sio vile mimi namjua. Unapatia point? Mimi namjua kama mtu mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu. Najua Noordin Haji kama mtu mungwana, mtu is a good man, is a generous man. Unapatia point?
Kwa hivyo pale mlikuwa mmealikwa.
Listen, sisi tulikuwa tumeenda kusalimia rafiki yetu Noordin Haji, tulisikia akona function pale, tukasema tunaenda kuhijack hiyo function kwa sababu tumemtafuta siku mingi hatujamuona na ni rafiki yetu kutoka kuanzia kitambo.
Aha.
Tukasema hii ndio opportunity, lazima tuende tutafute rafiki yetu na tupige na yeye picha na atabaki kuwa rafiki yetu. And for your information, Noordin is my good friend, na hata leo hata kesho hata nikienda mbinguni atabaki kuwa rafiki ya wewe.
Rafiki.
Sasa kaa na hiyo ujinga yako na upumbavu yako ukinyona wewe Cassypool nini na nini na nini. Noordin Haji is my friend. I look up to him as a good person, mtu mwenye ako na roho ya Mwenyezi, roho ya Mwenyezi Mungu, mtu mwenye ni generous, mtu mwenye anapenda familia yake.
Pale? Aha.
Sisi tunaiga mfano wake.
Pale umeweza kutaja kwamba mmekuwa mkimtafuta kwa muda mrefu.
Yes.
Labda nia ilikuwa gani ama ni lipi?
No, Noordin is a busy man.
Aha.
He's a busy man. Anafanyia kazi serikali. He's a busy man. Yeye ni rafiki ambayo tunamjua. So wewe hata leo hii ukikuwa busy, mimi kesho nikipata kazi ya serikali nikikuwa busy, si lazima unitafute. Unapatia point?
Aha.
So nataka kuambia Wakenya Noordin Haji ni rafiki yangu na atakuwa rafiki yangu by force by fire.
Ndo nilikuwa nauliza.
Unapatia point? Na nitapiga naye picha nyingine kama mtafuta juzi tu tupige picha nyingine.
Aha. Ndo nilikuwa nauliza.
Mkitaka kukua mmeze wembe, mrudi chini, he remains to be my good friend na nampenda and is my mentor.
Vipi shehe, wanasema kidogo umekuwa mkali sana kwa Wakenya. Shida iko wapi?
Ukali gani? Ukali ni kuongea vile facts zangu vile mimi naongea. Ukali ni gani? Ni kwa sababu wewe mtoto mdogo mwenye hata kwenu hauna uamuzi kwa familia, huwezi kuongea mbele ya mama yako, mbele ya baba yako, mbele ya watoto wenu, mbele ya majirani yako. Unapata nguvu gani ya kukuja kuniadvise mimi mwenye nimeshinda akili mpaka jamii yako? Unapatia point?
Aha.
Unakuja kunitusi kama nani? Wewe unaamka asubuhi unatusi president as who? Unaamka asubuhi unatusi nini director wa NIS as who? Ati wewe mnataka tu kazi yenu ni kukaa wajinga, mnakaanga pale mnakuwa kwa keyboard. Mkiona mtu anapiga picha naye, ndio huyo, ndio huyo. Sijui nini ndio huyo, acheni upuzi.
Aha.
Enda kwanza uende kwa familia yenu uadvise watu wa kwenu, ukisha qualify ndio ukuje utu advise ama ndio ukuje ututusi. Lakini so long as wewe ni mtoto mdogo mwenye unalala kwa sofa set ya mama yako na unakunywa yogurt ya mama yako, wewe ni mjinga kwa sofa set ya mama yako, usiniongeleshe. Kuna kitu kingine?
Nina swali.
Yes.
Jana rais amekuwa na joint interview. Of course mambo yaliweza kuibuka.
Yes. Yes.
Kuna issue sana sana ambayo imekuwa ikitrend. What exactly happened between him and his former DP? Na aliweza kusema kidogo yeye alikuwa anapata kesi sana kuhusiana na kesi kati ya naibu wa rais wa huo wakati na Itumbi, Rigathi Gachagua na kina Farouk, Rigathi Gachagua na MPs na vitu kama hivyo.
Yes. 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 Yes.
Na pia akasema kwamba alimwambia itabidi ampe 10 billion ili aweze convince watu wa mlima ili wampigie kura maybe come 2027 for his second term.
Yes. Yes. Yes.
First of all, nataka kujua kama umepata hiyo habari.
Nimeona kwenye mitandao vile wameona.
Aha.
President ameongea. President sio mtu wa kuongea, president ni mtu wa kufanya kazi. President ni mtu wa kujituma. Kama amewaambia, mimi ni nani? Si mimi na support, nasema president uliteseka sana kwa mkono ya huyo mtu. That is the point.
Rigathi on the other hand anasema kwamba ni uongo.
Unapata point? Sasa mimi siwezi kusikia Rigathi. Mimi nasikiza president kwa vile president ndo boss wetu, ndo kiongozi wetu.
Aha.
He is the president of the Republic of Kenya. Yeye ndo kiongozi wangu. Mimi sasa nataka nisikilize wapi? Nisikilize kweli mtu mwenye ako nje ya baridi ya serikali? Siwezi, I cannot. Wacha nikwambie siku na narudia hiyo kitu na nakwambia kitu moja. Mimi wacha kusema hata kusikiliza. Mimi I cannot be a friend. Siwezi kuwa friend wa enemy wa president. Siwezi. Wewe ukikuwa enemy wa Ruto, wewe ni enemy wangu.
Ukikuwa enemy wa Mama Samia, wewe ni enemy wangu. Siwezi kula na wewe, siwezi keti naye. Juzi nilikuwa nimebeba mshikaji wangu kwa gari, akaongea ujinga kuhusu William Samoei Ruto. Nilimwambia tembea mguu kama swara uende na mdomo nyenanuka na mguu nyenanuka na matako. Enda ukiendanga kabisa.
Mshikaji unamaanisha mpenzi wako?
Nilimtoa. Hapana, boy wangu.
Okay.
Aliongea ujinga kuhusu William Samoei Ruto kwa gari. Nikamwambia sasa tembea mguu, hii gari yenye umepanda, umekaa, umetulia ni kwa sababu ya William Samoei Ruto. Toa hiyo mguu, tembea, enda enda, enda kabisa.
Kwa hivyo uko kwenye maokoto.
Kanyaga kubwa kubwa. Enda inamaanisha nini? Nchi ikikuwa stable, nchi ikikuwa na amani, naweza kuendesha gari yangu bila kurushiwa mawe. Ni kwa sababu ya William Samoei Ruto. Mbona nimeongea vibaya?
Swali tu.
Nimekwambia hata wewe Shiko, ukiongea vibaya kuhusu William Samoei Ruto tuongei.
Aha.
Ukiongea vibaya kuhusu Samia Suluhu sikupei salamu. Nani ni mshikaji wangu? Tunaongea nini?
Swali tu.
Yes. Wewe mash, tulifukuza yule mtu kwa gari hiyo siku akiongea.
Tena
Tukamshukisha. Tulimshukisha tena pale pabaya penye anaweza hata kukulwa na fisi hapo Rongai. Tukamwacha kulwa na fisi. Ana deserve kukulwa na fisi.
do
Kuongea vibaya kuhusu William Samoei Ruto. Aenda kukulwa na fisi huko.
you think according to you kuna mahali, sababu unajua pia katika urafiki, rafiki yako akienda hivi akifanya vibaya unamwambia hapo umeenda vibaya.
Yes. Yes. Yes.
Kuna mahali ambapo labda
Sasa mimi ni advice aje president wa nchi, president mwenye ameshinda kura milioni 40, mimi nina nguvu gani ama mimi nina uwezo gani ya kwenda kwa advice president? Mbona wewe usikuwe president wa Kenya?
kwa hivyo akisema kitu sina interest.
Mbona wewe usikuwe president wa Kenya? Mbona hata kazini yako yote ama relative wako asikuwe president wa Kenya? Inamaanisha ameshinda hiyo familia yenu na akili nyinyi wote. Sasa tulia.
Aha.
President akishasema amesema ni final. Hakuna kujibu, ni final.
Anything.
Because he's the leader of this country.
Of late wamekuwa wakisema kwamba rais amekuwa akiaward wale the inner circle.
Yes. Yes.
Wengine wakauliza, jamani, umekuwa balozi, umekuwa rafiki wa rais for long, vipi hatujaona amekupa labda kazi pale?
Yes. Yes. Ni juhudi ya rais ku award inner circle kwa sababu hauwezi kwenda ku award enemy mwenye ako nje alikuwa anakupiga. Unapatia point? Leo hii Shiko tumekaa na wewe siku zote, nikipata kitu ambacho naweza kuaward, mbona nene nichukue mtu wa nje ni muaward na nikuache wewe? Mimi nakujua kwa vile wewe ndio tumesimama nawe. Wewe ndio umeshika hii microphone siku zote nikiongea.
Aha.
Niende nitafute mtu wewe, kuja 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 nje outsider kuja upewe kazi. Ni right ya president kuaward watu ambao wamekuwa loyal kwake, na loyalty ina pay. Unapatia point?
Aha.
Loyalty inamaanisha kukuwa loyal to the president. Nilikwambia mimi leo nikitaka kazi ya serikali, leo asubuhi ni simu moja tu hivi, niko na kazi ya serikali. Lakini kazi ya serikali iko na vitu zinaitwa lazima ukuwe na mikakati ambazo unafanya. Unapata? Nikikuwa mfanyikazi wa serikali leo hii, sitasafiri niende Tanzania kusifia Mama Samia Suluhu.
Kwa hivyo hutaki kazi ya serikali?
Mimi sitaki kazi ya serikali mpaka Mama Samia Suluhu aingie uongozini. Mimi kazi yangu ni kukampenia Mama Samia Suluhu. Mimi kazi yangu ni kuinfluence projects za Mama Samia Suluhu, na hakuna kitu yoyote yenye inaweza kunikuja icompensate ya kwamba niwache kuenda kusifia Mama Samia Suluhu, mama mchapakazi, mama wa East Africa. Oh, Mama Samia Suluhu, ati mimi nikose kumsifia ati nataka kupata kazi ya kufungua gazeti na kuangalia na machoni hivi? Never ever, sitaki. Alafu sina njaa. Nikitaka nusu milioni napata, nikitaka milioni 1 napata. Kazi gani yenye inaweza kulipa pesa mingi sana? Kazi yenye inaweza kulipa pesa mingi ni 1 million. You think mimi siwezi kupata 1 million? Nikitaka 1 million sasa ni simu moja tu napata.
Aha.
Yeah.
Ya kiserikali hivi?
Mimi hakuna kazi yenye unaweza kuniweka nayo kwa ofisi ati kwamba Cassypool atapata mshahara imsaidie. Mimi Cassypool, mimi mtoto wa Mama Lilian. Mimi bwana Jackie.
Aha.
Mimi.
Okay.
Ai.
Hilo ni mpya lakini ni sawa tu sababu watu huku nje sana wanataka hizi nafasi.
Ndio mimi nimekuambia I will never kuchukua kazi ya serikali yenye itani limit kuenda kufanyia Mama Samia Suluhu kazi.
Aha. Mama Samia akikupa kazi.
Hamna. Miss, you know, I can only be a goodwill ambassador.
Okay.
Goodwill ambassador means that ninaongea mema ya nchi. But mimi sio Mtanzania. So Watanzania ndo wanafaa kupata kazi kwa nchi yao.
Okay.
Mimi ni rafiki ya Mama Samia Suluhu mwenye naongea mema kuhusu Mama Samia Suluhu, uongozi wake na nchi ya Tanzania.
Okay.
Na the reason naongea mema ya nchi ya Tanzania ni uongozi ya Mama Samia Suluhu.
Aha.
Unapata hiyo point? Wako chini ya Mama Samia Suluhu. So siwezi kusifu Mama Samia Suluhu na niongee mema yake na kazi yake na nisisifu wa Tanzania.
Alright.
Yes.
2027 bado uko kwenye debe.
Niko kwenye debe full time mzuka. Mbaya mbaya.
Gavana hapa Nairobi.
Ninakwambia mimi hamtanielewa. Mtaongea tu Cassypool, Cassypool ni nis, Cassypool, oh Cassypool, Cassypool ni comedian, oh Cassypool. Siku nyamna mnasukia pap niko huko ndani, niko governor.
Aha. Swali ni unawania kuwa gavana wa Nairobi 2027, lakini nitakurudia kwa kile ambacho nilikuwa nimekuuliza.
Yes. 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 Yeah.
Wakenya wana feel ni kama you have been so rough on them.
Who are Kenyans?
Huwa Kenyans kama sio wale wa Kenya, wale watoto wajinga wenye wanatusiananga kwa mitandao. Kenyans wako hapa chini, ukiingia pale Mathare, kuna vijana ambao wako pale Mathare hawajaishika hata Facebook mwaka mwezi mzima. Hawajaingia kwenye mitandao, wako pale, wako juu, wanapiga mjengo, wanafanya kazi. Those are the real voters. Wachana watoto wenye wanakaa kwa manyumba za mama zao wakikunywa yogurt, wenye hawana hata kura. Mama, mama, mama nataka kuenda town, mama nipe fare. Wao ndio unaniongeleshea. Wakose kupiga kura na sitaki kura yao.
Kawaida tumeona wanasiasa wakitaka kiti fulani kidogo wanatuliza, wanabembeleza.
Umeelewa point? Yes. Mimi nimekuambia real ghetto guys wanajua Cassypool ni mpambanaji.
Okay.
Wanangu wa ghetto wanajua Cassypool anajituma, wananipigianga simu wanasema I say Cassypool unajituma, tunakutambua, tunakupenda na ndio maana tutakupa ugavana wa Nairobi. Hawa watoto wadogo wale wachache wachache wale wenye wanakaa juu ya sofa set ya mama yao ndio wanaweza kuongea ujinga kwa sababu hawana bills za kulipa, wanangojea mama alete nini chakula jioni, watoka waende wazunguke kwa shopping center wakatiane katiane, warudi wamepata UTI, watibiwe na mama zao hizo UTI. They are useless. But ukienda kwenye ghetto, watoto wa ghetto wananitambua, wanaambia mwanangu unajituma Cassypool, tunakutambua. Hiyo ndo kura yangu. So wachana nao wenye wanaandika kwenye mitandao.
Okay, there's nothing much we could say right now until 2027 is here. But now, anyway, pia tumeweza kuona ukizungumzia issue ya Mumias na ni issue pia ambayo Mumias East Member of Parliament Peter Salasya amekuwa akizungumzia pia, sababu amekuwa na tofauti sana na Mheshimiwa Echesa.
Mimi naweza kuambia kitu moja na nataka kuongea leo kwa SPM exclusive ya kwamba jamii ya Wawanga wanafaa wajue kiongozi wao ambao ni bora ni Rashid Echesa na Ian Washika, na wajue ya kwamba Rais William Samoei Ruto anawajali kushinda viongozi wao.
Yeah.
As we speak today, it is very painful. Mumias Sugar Company ambayo ilikuwanga inajenga mahospitali, inajenga mashule, inasaidia watu, inajenga paka barabara pale Mumias. Leo hii barabara ya kuingia kwa entrance iko na pothole. Mumias Sugar Company leo hii wanasema kwamba kuna moshi inatoka. Nimekaa Mumias siku 4, hakuna moshi inatoka kwenye hiyo kampuni. Lakini ukienda kwa shelves za supermarket hadi Amerika unapata kwamba kuna masukari ambazo zinauzwa na zinauzwa kwa bei ambao leo hii Nairobi inauzwa bei ya shilingi 200 na kitu, na ukienda Mumias penye sukari inatoka shilingi 300 na kitu. Mafarmers wa Mumias leo hii depression inawaua. Watu wanakufa kwa vile hakuna hospitali na madawa zenye ziko pale hivyo. Kwa sababu gani?
Sio inamaanisha basi serikali.
Ni kwa sababu, ninakurudilia, ni kwa sababu kuna devolution yenye imekuja kwenye county government.
Aha.
Unapatia point?
Aha. Aha.
Mpaka health imekuwa devolved to an extent whereby madaktari na madawa ni jukumu ya county government kuhakikisha ya kwamba watu wake wamepata madawa. Mumias ilikuwa inajisimamia kivyake. Mumias ilikuwa inahakikisha zile mahospitali ambazo ziko pale ziko na madawa. Lakini kampuni, ngoja nataka nikwambie kwa vile niko momentum iko juu.
Kidogo tu.
Kampuni ambayo ilikuwa inasaidia vijana wanapata ajira, vijana wanajenga manyumba zao, wamama wanapata ajira, wamama wanauza miwa zao, nchi inakuwa mzuri, kaunti inakuwa mzuri, Wawanga wanatembea na vimo. Jua Wawanga asili ya Kiwanga ni ya kiburi.
Aha.
Unapatia pointi?
Aha.
Hakuna jamii ambao ina kiburi kushinda Wawanga na Wabukusu in Western Kenya. Unapatia pointi? Kwa sababu gani? Walibahatika kupata Trans Nzoia na wakabahatika kupata nini? Mumias Sugar Company. Leo hii vijana wanakaa juu ya mawe, wanakula madawa, wanachanganyikiwa, wamepagawa, hawana mbele wala nyuma, kwa vile kuna muhindi ambaye amekaa pale hivyo, ambao president alimwambia kwamba toa nafasi ya kupeana cogen na kupeana ethanol, watu wa Wawanga wasaidike. Huyo muhindi akakaa chini na wale wa politicians wenye wanataja leo hii wameenda wamekaa kitanda moja. Hao ma politicians leo hii ukienda kunyumbani kwa politician mmoja mwenye unataja jina yake anajenga bungalow kubwa sana. Wewe ni first time MP, umeserve 2 years, unajengaje nyumba ya milioni 150? Wewe ni governor, umenunuliwa nyumba Karen ambao watu wanaishi ndani, ambao wewe umenunuliwa. Wewe sijui ni senator, umeenda umechukulia hawara wako kahaba nyumba ya 42 million, sijui ngapi ngapi, unaenda pale. Ma MPs wote wameshikwa wamewekwa kwa mkono mpaka to an extent wanapiga president vita. Na wewe unafaa ujue kitu moja ya kwamba hakuna siku nye President William Samoei Ruto can control a sitting MP because he's elected by the people. So leo hii MP akisema kwamba hatutaki, lazima president aseme basi kisiasa mtanipiga. Unapatia hiyo pointi? Unanipatia hiyo pointi? Wacha nikutemee tabu ya Mumias Sugar Company ambao huyo muhindi ameweka pale hivyo. Leo hii ukienda Mumias Sugar Company walikuwa na deni kitambo ya milioni 500. Tunaona kila siku masukari zinatoka pale. Deni ya KRA imeenda mpaka juu tu bilioni kadhaa ambayo haijalipwa.
Mtoto wa Muwanga hawezi kupata elimu, mtoto wa Muwanga hawezi kupata dawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu muhindi fulani amekaa na wanasiasa, wameenda kitanda moja, wamelala kitanda moja to an extent leo hii it is very painful. Wawanga wanaumia na wako na kitu ambao ni yao ambao wanajiita kwao. Wameenda wamechukua manpower wa Uganda na wanafanya kazi pale kwenye kampuni.
Now,
Kampuni sasa haifanyi kazi kwa sababu gani? Kuna vile wana package sukari tofauti na wanatumia brand ya Mumias Sugar Company. Hizi ni vitu ambazo mimi ninaenda kushirikiana na Mheshimiwa Rashid Echesa, tunaenda kushirikiana na Mheshimiwa Ian Washika, tunaenda kushirikiana, tunaenda kusupport president na tunaenda kupiga vita kiasi gani? Naenda kuanga ku make sure, unajua ni mwanzo tu tumewaonyesha hii. Nyinyi wote, nyinyi watu wa media, wa Kenya online media, naenda kuwabeba wote twende Mumias. Na ninapanga 2 weeks from now. Na naongea na Mheshimiwa Washika, tunaenda kuwaingisha kila kona, muoji kila mtu kwa kila mtaa, wawaambie shida ambao wanapitia. It is painful.
does this mean today unasema kwamba the sitting MP, the area MP, for example, Mumias East, Peter Salasya, is part of the downfall of Mumias?
Nimekuambia viongozi ambao wako Mumias ambao wamesimama, sijataja jina mtu. Viongozi ambao wanasimama na jamii ya Kiwanga, tunaanza na mtu anaitwa Rashid Echesa, tunarudi kwa Ian Washika. Tunataka kumpongeza Rais William Samoei Ruto kwa vile alitoa ilani akasema kwamba hiki tufanye, lakini kwa juhudi yake wanasiasa wa pale wamempiga vita ya kwamba lazima wasimame na ule mwenye amewajengea manyumba, amewanunulia magari na amewapea pesa. Sasa mkona president inakuwa ni ngumu kufanya kazi kwa sababu he is the president of the Republic of Kenya, but anapigwa vita na wale nini wanaitwaje, wale wabunge ambao wamechaguliwa na wananchi.
Vipi na yeye ndo rais? Yeah.
So unafaa ujue kitu moja kwamba president can only control the minister because yeye ndo ameappoint minister. President anaweza kucontrol CEO, ma directors because ameappoint, lakini president anaweza kucontrol an elected MP, elected senator and elected governor. You cannot control them because wao ni wawakilishaji wa wananchi. Unapatia pointi? So it is very painful ya kwamba kuna mzee mmoja anaitwa Wycliffe Osundwa, alikuwa ndo mbunge wa Mumias hizo enzi, wakati wa Nyayo era, wakati wa Kibaki era, wakati Mumias ilikuwa inaenda kutafunwa, alienda akasimama akakata maji, akakata umeme, akaambia endeni mwambie Moi nimekata. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii Mumias mmeanza kuchezea.
Okay.
Akaenda akajiuzulu kutoka kwa kiti ya naibu ya waziri, akasema I will stand with my people no matter how bad it is, nitasimama. Echesa alikuwa kijana mdogo anabeba anaendesha wheelbarrow hizo enzi. Leo hii Wycliffe Osundwa ako na Echesa wanapigania, ni kwa sababu gani? Na sisi it is our business, kwa vile unajua mamangu Mluya mimi.
Okay.
Hey.
Aha. Now, I don't know what you have to say because now Mumias East MP Peter Salasya has been on trend.
Yes.
Tumeona vitu amekuwa akipost. The other day tuliona alienda pale hivyo kuwatch game akapigwa.
Yes.
Na wanasema kidogo pia in as much as alipigwa and it's okay for him kuteta kwamba alipigwa, semekana kwamba now it's like he's being tribal because wanasema waliompiga ni Wajaluo.
When you see Peter Salasya, what do you see? When you see Peter Salasya kama mtu mwenye uko sober minded, mtu mwenye uko sawa, unaona nini kwa Peter Salasya? Unaona mvuta bangi fulani mwenye kwa kijiji amechanganyikiwa. Unaona mtu mwenye bahati ilimwangukia kimungu mungu wa mama akampea kura akakuwa MP. Akajisahau, ikaingia power, ika get into his head.
But
Akaanza kukua mjinga kiasi kwamba anavuta paka bangi kwenye live camera.
wengine wanasema bora anafanya kazi.
Unapatia point?
Aha.
Uongozi sio maneno ya kuenda kusema kwamba unafanya kazi. Uongozi wewe ni kioo ya jamii. Watoto wadogo wenye wana grow wanaona kwamba huyu ni kiongozi ambaye alisoma, akafika kiwango fulani, akafanya vitu fulani, atumii dawa. Utaenda kwa constituency yako aje kuambia watoto wadogo msivute bangi, bangi ni mbaya. Na wewe ndio umevuta bangi kwa live coverage. Do you know bangi imefanya kila kitu imefanyika mbaya hii dunia ni bangi. Bangi imefanya kila kitu imeripiwa apart from nyuki ndio haijaripiwa na bangi. Bangi imefanya watu wamepiga mama zao. Bangi imefanya watu wameua mama zao. Bangi imefanya watu wameua wapenzi wao. Bangi imefanya watu wameenda kuiba wakawawa. Unavuta bangi wewe kama kiongozi, alafu sasa ya kuumiza, ya kukera na ya kuuma ni ya kwamba unatusi mzee ambaye amepigania demokrasia ya nchi, mzee ambaye amepigania uhuru yako wewe kuvuta bangi ukiongea kwenye nini, mzee ambaye amepigania nchi, amebeba gharama, amelipia gharama ya nchi, unaenda unamtusi na unasema ati ya kwamba asikanyage kwa wewe. Nani Peter Salasya? Wewe mtoto mdogo wa juzi.
Na aha.
Alafu mimi nataka nikuambie kitu moja. Huwezi kuwa lao, alipita paka mipaka tukamwacha akapita mipaka to an extent whereby anaenda anaongea kwa live coverage, anasema kwamba hawa Wajaluo, hii Mumias ni unaona hii hapa hivi, Wajaluo kwa wamepata kazi ya engineers. Hii Mumias hii Western na Kenya, Wajaluo wanafanya intermarriage.
Mimi ni product ya Mluya na Mjaluo. Mama yangu ni Mluya, baba yangu ni Mjaluo. Wewe unaanza kuweka vitu kama hizo na kuongea kuhusu tohara. Wewe mtoto wa kiume unapata nguvu gani ya kuongea kuhusu mwanaume mwingine hajatahiri aje? Wewe mbona tukuelewe? Ndio maana tunajiuliza Peter Salasya kwa hiyo miaka yake hajaoa ama yeye ni upande mwingine. Cause ni kama ali heartbreakiwa na mtu hajafanyiwa hivyo, ndio anatoa hiyo uchungu yote. Wacha watoto wa kike waongee kuhusu wanaume wenye hawajatahiri. Lakini wewe ni mwanaume mwenye umeshika laini na unajua wanaume ni wanaume. Wewe utaongeaje kuhusu ati wanaume hawajatahiri? Ishu ya watu na maumbile zao za kutokutahiri na kutahiri, wanawake ndio wanasikianga uzuri yao ama ubaya yao. Wacha mwanamke asemee ya kwamba hii kitu ni mbaya, haijatahiri, lakini asiongee kama vile Peter Salasya anaongea.
With everything said now, do you think there's anything better that could be done kumrudisha labda kwa kulingana na wewe kwa line? For example, umesema ni kioo cha jamii lakini anachoma mahali.
Yes. Yes.
Do you think anything?
Ni sasa ni kumwachilia na kuomba mandugu zetu wote wasimshike, wasimpige, kwa vile ni makosa kupiga mtu. Usichukulie hatua kwa mkono wako kupiga mtu. Wacha mtu aongee vile anataka, lakini usifanye nini? Usimpige. Lakini tunaambia watu wa Mumias East ya kwamba mlileta aibu kubwa sana. Ombeni Mungu miaka 2 ifike, ikishafika amemaliza, apelekwe nyumbani, walete kiongozi ambao ni mtu anaweza simama mbele ya watu waongee, lakini sio ile kitu yenye naongea.
Alright, tukimalizia nina swali la mwisho kidogo hii ni kwa entertainment.
Yes.
Sijui kama umeweza kuzungumza na rafiki yako Chief Goodlive.
Chief kama chief ni rafiki yangu, mbona tunaongea kila siku, sina mafresh, yuko sawa.
Yeah. Yuko salama?
Yuko salama salimini, ako fiti, maisha inaendelea kama kawaida.
Aha. Aha.
Yes.
Unajua nimeuliza hivyo sababu juzi tuliona aliweza kurecord video na alikuwa analia kwa uchungu sana.
Hiyo video ni ya kitambo, alikuwa anaimba kitambo akisifu Mungu wake. Sasa unajua kawaida ya Kenya wanachukuanga vipande wanaekelea na huku wanaekelea. Do you think chief ni mtu wa kulia ati account imeangushwa? Account ya TikTok imeangushwa. Do you think kuna vitu zina move watu kwa anga? Unajua kuna vitu hazitu move sisi. Unaona kijana mwingine, wewe twende tupige account ya Cassy Pool, pigeni. Pigeni. Mimi hata account yangu sipostingi.
Aha.
Lakini mtaniona paka kwa manyumba zenu na mtaona paka wazazi wenu wakiniona. Yaani hiyo hamna vile mna option. Yaani wewe hata kama wewe ni ex wangu utaniona by force. Kama sio unaniona utaona mwenzako ananiona. Paka familia yako inanipost.
Swali ni Shehe, tungependa kujua labda yale maneno ambayo aliweza kutamka.
Yes.
Sijui kama hiyo in support, sababu alisema hii Kenya naweza kuja na niwanunue gas.
Chief Godlove aliongea kusema vijana wadogo wale wenye unaona wanaandika kwa mitandao, wale wenye wanaangusha accounts za watu ndio waliongelea, wale vijana wajinga wenye wana mbele wala nyuma. Hao ndio waliongelea, wanaweza kununuliwa wapelekwe huko, by the way wafanye kazi ya kuchimba chimba huko macho huko nini, because they are useless, wanakaa juu ya viti za watu.
Lakini nakaa Wakenya waliumia.
Unapata? Waliongea sasa, wale wakaiweka kitu kubwa ati ni kama Wakenya wanaongelewa. Chief Goodlive hana uwezo wa kununua Kenya. Chief Godlove ana capacity ya kununua Kenya. But anasema atanunua tule tu vitu twenye tuna commenting, tule tu vitu tudogo tudogo tule twenye tuna commenting kwa nini? Yeah.
Alright, sijui umetupangia vipi, Ramadhani imeisha, umerudi.
Ramadhani imeisha, tunarudi kama kawa, tunaendelea na kazi kama kawaida.
Yeah. Aha.
Mimi narudi Tanzania kusifia Mama Samia Suluhu. Mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama, eh?
Kenya vipi? Una mipango yote? Huna mipango yote ya nchi Kenya?
Kenya kivipi? Kenya sitari Mheshimiwa William Samoei Ruto ameshafanya kazi yake na inaonekana. Imebaki tu mwanze kumsifia. Anafanya kazi William Samoei Ruto.
Lakini ground kidogo ni kama ina nena.
Ground gani? Ground ya nani? Wewe ground unajua ground ni gani? Wewe shiko tu mtu wa Nairobi hapo unajua ground inaongea nini? Ati oh ground ground ground. Sasa wewe unataka kuungana na wale watoto wadogo wenye wanakuanga kunywa yogurt na kuondeka ujinga.
Hii ilikuwa swali tu.
Hamna ground, wanapenda William Samoei Ruto. Nimekuwa Mumias wanampenda, nimekuwa hapo wamempenda. Nyinyi ndio mnaongea hapa Nairobi mkunywa yogurt. Oh sijui William Samoei Ruto. Ruto kujitayarisheni kukaa 10 bila break. Miaka 10. Zoea rais wako mapema.